Kama ulikuwa ukifuatilia BOIPLUS TV, kuna clip tuliposti kijana wa Mlandege FC baada ya fainali ya mchezo wa nusu fainali alikuwa kama haamini kama timu yake imeingia fainali. Sasa leo yuko hapa katika uwanja wa Mao, amefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo sasa ule wa fainali. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Sina kabisa.
Sasa hivi una amani kabisa ya moyo?
Amani bado sina
Hauna amani? Kwa nini?
mpaka mchezo uishe wa kesho.
Utazama vipi mchezo wa kesho? Singida Big Stars timu kubwa, wanaijiita Big Stars na kweli kuna mabig Stars kule, kuna Kazadi, kuna Agei, kina Rodrigo wa Brazil.
Hamna, timu ni fainali, ni fainali tu na timu ni timu, sababu na sisi ni timu, tumeitwa timu, ni timu kwa sababu siwezi kusema kesho ni fainali, wao ni timu kubwa, sisi ni timu ndogo, wapewa asilimia kubwa.
Fainali ya kesho unaionaje?
Hamna, tunaenda kupambana. Na kupambana kama fainali ili tuhakikishe tunabakisha kikombe nyumbani.
Pressure vipi?
Pressure ipo, ile ni fainali, kwa sababu uweke pressure kwanza ya mchezo, na muhimu kuwaheshimu tu. Ingia mchezo kwa heshimu, tafuta matokeo mapema tu.
Ukitazama mchezo wa kesho ni wachezaji gani ambao unawaona, yaani ukikaa tu ukifikiria unasema kuna fulani pale, kuna fulani wanakupa stress zaidi?
Hamna mchezaji ambaye ananipa stress. Hamna hata mmoja.
Ila tu ni mchezo fainali nakupa stress.
Mchezo tu basi.
Unaiona Mlandege kuchukua ubingwa kesho na kubakiza nyumbani?
Naiona kabisa sana.
Umejiandaaje lakini wewe mwenyewe?
Nimejiandaa vizuri sana sana tu.
Nasikia umemwambia kocha ati kesho usicheze, pressure iko juu.
Hamna kitu kama hicho. Yeye kocha ndo anaamua nani acheze, nani asicheze. Mchezo huu unamhusu nani, mchezo huu haumhusu mtu fulani.
Lakini nimeona mkifanya mazoezi ya kupiga penati. Naiona Mlandege kesho ikimaliza dakika 90 na Singida Big Stars bila kuwa na bingwa na kuingia katika hatua ya penati.
Haya ni maamuzi ya dakika 90, siwezi kusema hivi.
Lakini mmefanyia mazoezi kwamba mnaona kuna.
Ikitokea ile tumeweka ikitokea ndo tunapiga penalti.
Asante.
Asante sana.